Ukiniuliza kwa uhakika ni watu wangapi ambao wako na pressure Makueni County, nitaweza kuambia kwamba takriban among the adult population, kati ya wale watu wakubwa, nikihesabu moja, mbili, tatu, wanne ako na pressure. Moja, mbili, tatu, wanne ako na pressure. We are talking about 26% ya adult population ya Makueni County. Ndio tumeona kwa ile survey ambayo tumeweza kufanya recently. Tunaendelea kufanya hiyo mapping sasa kwa undani tuweze kupata the exact numbers, na hiyo ni program ambayo tunaendeleza kama Makueni County, the government of Makueni County, tukishirikiana na wafadhili wenzetu PATH na wafadhili wengine kama CMMB na Red Cross, na tutaweza kuweza kupata the exact numbers. Pressure iko kwa kila age group. Nimesema adult population, lakini pressure iko kwa kila age group. Watoto wadogo pia wanapata pressure, watoto wadogo pia wanapata sukari, watoto wadogo pia wanaweza pata hata magonjwa zingine non communicable kama cancer. So tukiendelea na uchunguzi hatutasahau na hatujasahau hao watoto wadogo. Program ile tuko nayo tunafanya pia ile tunaita outreach activities. Hatuwangojei watu wakuje kwa hospitali, tunaenda kwa community kuwahamasisha na kutumia the CHPs, community health promoters, ndio mtu aweze kukuja apitie, apimwe, ajue hali yake, alafu tuendelee kuongea naye mpaka akubali kwamba atahitaji matibabu. Na wengi tumeona wamekubali. Tukiangalia numbers vile zilikuwa kwa hospitali mwaka mmoja umepita, namba zimeanza kuongezeka, kumaanisha kwamba ile program ya community health promoters level 1 ya care imeweza kuzindua watu ambao hawakuwa wanajua wako na sukari, hawakuwa wanajua wako na pressure, na wanaendelea kuja hospitali. Sasa kazi yangu kama waziri ni kuhakikisha kwamba hospitali nazo ziko na madawa, na hiyo tunaendelea kufanya tukiwa kwa serikali ambayo inaongozwa na Madam Lucy Mulili ambayo tuko na yeye leo pamoja na His Excellency Governor Mutula Kilonzo Jr. Hiyo tutahakikisha kwamba madawa iko ya kutosha. Kwa hivyo mwananchi na kuuliza, tafadhali usikae bila kujua. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na ukiweza kupimwa na ukiambiwa pressure iko, kaa tu hata siku moja, pimwa tena. Ukipatikana kwamba bado iko juu, tafadhali kubali. Kubali, you are human. Huo mwili ni wa binadamu. Kubali na uje tusaidiane, ndio tusiweze sasa kuanza kupata madhara ingine ya figo, madhara ya stroke, madhara ya mguu kukatwa kwa sababu ya sukari. Tusifike hapo tafadhali. Asanteni.
Labda kwa kifupi.